Minga, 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 Minga. Imetosha. Bwana, leo ilikuwa ni vita. Ukisikia vita ni vita, ukisikia fainali ni fainali ya ukweli. Minga Oil Sports Center imeweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-1. Mpaka sauti imeisha kwa sababu mimi ni semaji lao, lakini ni shabiki, lakini mambo yalikuwa maridadi sana uwanjani. Walianza kutufunga wakizani wamemaliza game, lakini mtoto atumi dukani na kuchelewa chelewa utakuta mwanasi wako, na sisi tukaenda vizuri polepole, ndio mwendo naambiwa. Tukaja kufanya comeback ya maana 2-1. Chuji ameweza kuyafunga magoli yote, lakini hilo ni jina la utani, jina lake special nitakwambia. Lakini hapa niko na Enoch, miongoni mwa wachezaji ambao ameweza kucheza mechi hii. Tuko live kupitia DMTV, like, share, comment ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Kwanza Enoch, hongereni kwa mchezo.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na asante pia.
Mmeweza kuwapapasa watu. Mmeweza kuwapapasa na kuwakanda watu. Hebu tuambie hapo kiwanjani mambo ilikuwaje? Maana leo mpaka mashabiki walinyanyuka pembeni.
Kikubwa sisi kama Minga Oil Sports Center tumetoka mbali. Tumetoka mbali, kutoka Singida tumekuja hapa Dodoma, tumekuja kushindana, tumekuja kushiriki. Kwa hiyo sisi anakuja mbele yetu sisi lazima tumkande, yani kumpapasa juu.
Kocha baada ya kuweza kuruhusu bao, kuna kocha alianza kuita moja moja. Kitu gani ambacho alikuwa anawapa sana siri mpaka kuweza kusababisha kupata matokeo, na hili ilikuwa ni kama fainali kwenu hii?
Kwanza mimi nampongeza kocha wangu. Kocha wangu baada ya kuruhusu goli moja, kocha akaita mchezaji mmoja mmoja, kila mchezaji akampa maelekezo. Maelekezo alimpa mchezaji mmoja mmoja kwa sisi, hususan sisi mabeki, kwamba sisi mabeki tuzibe mianya ya wapinzani. Tumejitahidi kufanya hiyo kazi, mianya imezibika, tumeshambulia, tumetengeneza space, tumefunga na bado hatujalizika. Yaani hizo goli mbili hatujalizika, tunamtaka mwingine aje tumpige hata 8.
Mwingine aje afanyaje? Mkande.
Yaani hivi ni hivi.
Haya bwana. Ametumia mfumo hapo, acha tu nichea. Njoo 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 kocha. Niko na kocha, kocha msaidizi bwana. Hebu master. Bwana, mambo vipi?
Poa poa poa.
Hongera kwa matokeo.
Asante sana.
Bwana, mmewakanda watu.
Ndio tumewakanda.
Unawaambiaje sasa watu wa Singida baada ya ushindi huu?
Nawaambia kwamba wasubirie kombe lao. Hii ni Minga Oil Sports Center. Na mimi ndo Kayuki Master.
Yaani mimi nilikuwa nao kambini, baada ya kuondoka kambini tulimpigia mbunge tukamwambia ikiwezekana kuanzia pale kwa Mwakasege pale Kibaoni kombe linazurishwa mjini mzima, na akapiga simu kabla kuingia kwenye mchezo. Coach, kitu gani ambacho uliwaambia sana wachezaji wako mpaka kupelekea matokeo haya?
Niliwaambia wachezaji kwamba kila mpira unayepigwa wawe karibu na wachezaji, wazibe mianya yote. Na maana wachezaji wetu walikuwa wanajituma sana. Kwanza nawashukuru sana wachezaji wangu. Kwanza walikuwa wanafuata maelekezo nayowaelekeza. Yupo mwamba anaitwa Dunga Mawe.
Katika mashindano tuliweza kufuatilia timu nyingi, na miongoni mwa timu ambayo ilisema kama tukifunga hii basi finali tumefika, na imeweza kutiki final. Yes, mambo yako vipi? Mnaenda kujiandaa na mchezo mwingine na tayari sasa hivi imeshavuka hatua nyingine ya nusu finali. Kwako mnaenda kujiandaa na kitu gani ambacho mnaenda kukizingatia sana kwenye mazoezi hasa?
Kikubwa tunatakiwa tuangalie wapinzani wetu wakoje. Wale ambao tutaingia nao kwenye nusu finali na finali, tunatakiwa tuangalie kwanza wanachezaje. Hawa Limbuko tuliwaangalia wanavyocheza, namna wanavyocheza. Nimewaangalia mechi zao kama mbili, nimewaangalia wanavyocheza, striker wao wanavyocheza. Nilimwambia beki wangu, beki namba 4, Dunga Mawe, alikuwa asiruhusu wacheze mpira. Kwanza alikuwa na tabia miguu, nimwambie asigeuke. Kila mchezaji anayecheza asigeuke na mpira, maana akigeuka na mpira wanapiga mipira mirefu. Sisi huwa tuna kwanza sisi kwenye uwanja wa nyasi ndio kwetu.
Huyo ni coach msaidizi wa timu ya Minga Oil Sports Center ambaye anatamatisha Minga Oil Sport wameweza kumpiga mtu 2-2 1-1 dhidi ya Malimbuko. Mambo yalikuwaje? Tutaendelea kupata update zote kupitia DMTV. Subscribe, like ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Mimi ni Elikana Obedi, unaweza kuniita semaji la Minga Oil Sports Center. Bye bye.